Before watu kama kina Lunya, watu kama kina Salmin, kina Con, unajua ni watu kibao sana.
Yeah. Yeah.
Mimi najua kina Wiz Rap, kina nani, watu kibao yani, watu wengi sana unajua. Hao walioenda hawa, kuna vitu watu hawaelewi unajua sasa hivi.
Yeah.
Kati ya Lunya, Con Boi, Salmin, like hatuna zile OMG, I don't know tumebaki na MG au tumebaki na OM, ila kuna kitu hakipo pale katikati kwa sababu tunaona unaambiwa sometimes kama hujui kusoma basi angalia hata picha bro, unajua tunaangalia hata kazi zenu ambazo mnafanya na Pomeka serikali kuu, Koni hatumuoni, ila baadaye tumekuja kuona Koni yupo, maana tumesikia Matila idai vitu vinafanyika, imekuja instructions Koni hayupo, ila baadaye tunakuja kuona Heavy, tunakuja kuona Bonanza,
Angalia picha tu, yeah.
Yeah.
vitu vinafanyika.
Yeah.
I mean, Lunya anafanya kazi zinaenda, Salmin kuja kutuprove right kwamba ni kweli tunachokifikiria, labda inaweza ikawa ni kweli, anaachia day one na kwenye video unamuona mwanae day one ni Lunya, ila umuoni hata Con Boi.
Yeah. Yeah.
What's up man? Kama bro, kama mtu ambaye umewachukua jamaa mkakaa nao mkafanya vitu ukaona wanaenda, kuna chochote ambacho unaona like kuna vitu havi click sasa hivi?
Yeah. Unajua actually naomba niweke things clear. Unajua hawa ni wadogo zangu.
Okay. Yeah.
Na hata mimi pia wakati nakuwa, bi mkubwa wangu nilivyomwambia kwamba bi mkubwa nataka niondoke, akaniambia unajiweza, nikamwambia yeah.
Yeah.
Nilipoondoka hakutaka tena kushughulika na mimi, like sio kwamba eti mama naomba hela ya kula, hayo mambo tena yamuhusu.
Yeah. Si unajiweza?
Sio, unanielewa? Yes, unajiweza. So ilifika time like wao wenyewe waliona kwamba sasa tunataka tufanye, tuonyeshe ubavu wetu. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kama mimi nataka nifanye solo project na mimi pia solo project, afu baadaye tuendelee. While unapojua unapoanza hizo kazi kufanya solo projects, automatically mtakuwa click kama mwanzo.
Yeah.
Mtakuwa mkutane katika session kama mwanzo, sababu kila mtu anataka kutengeneza muziki wake. From that side, mfano ngoma zako labda pengine Con Boi anakaa Bare Beach, Lunya anakaa Tangi Bovu, Salmin Swag anakaa Mwenge.
Yeah.
Automatically wana wa Mwenge watakuwa wanamkubali Salmin Swag.
Yeah.
Wana wa Bare Beach wanamkubali Con Boi, na wana hapa wa Tangi Bovu wanamkubali Lunya. Sasa wale wana wale ambao wale ndio wanatengeneza mazingira kwamba hawa unao, hawana lolote.
Yeah.
Hawakuambii kitu, afu mbona yani sio Yani kitu ambacho kipo ni tatizo ni machawa ambao wamekaa nao.
Yeah, ni wana tu fulani yani. Okay. Yeah.
You understand? Chawa wao ndio wanawajaza ujinga kwa sababu hawa ni madogo.
Yeah.
Hakuna hata mmoja mwenye miaka zaidi ya 25 pale.
Yeah.
Hakuna aliyevuka hapo.
Yeah.
Ni wadogo sana.
Yeah.
Kiakili ndio wanakuwa, wana experience umaarufu.
Yeah.
Nime experience for 10 years.
Yeah, man.
Nimekutana na hivi vitu mpaka leo tunaongelea masuala tunatamani mtu chenge kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaviongelea sasa, tunatamani OMG iwepo.
Yeah.
Because kila mtu anatamani kuwa mkubwa like mimi bana sasa hivi najisikia kama nipige dude langu yani. Sasa unapopiga dude lako wale wanao karibu wengine ambao unaenda kuvibe nao sasa watatengeneza vitu vya kuonyesha kama wewe ni mkali kuliko yule. Alafu yule akitoa ngoma atakwambia yule katoa ngoma kitu gani? Wewe ndio unatakiwa kamuue.
Yeah.
Wewe toa la kwako na wewe sasa, si umeona mwanao katoa? Yaani kama anakusifia afu kama anakunyia kama muue.
Yeah.
Sio ndio? Zile zinawacatch, zinawakaa.
Yeah, man.
Zinavokaa zinawatengenezea maneno. Zinawatengenezea beef, lakini wao hawana beef. Bro, I'm telling you because mimi na experience.
Okay. Yeah.
Mimi nakaa nao wote, nimekaa na Con Boi like 3 weeks ago.
Yeah.
Kabla hajatoa hizi video zake mbili, kabla hajatoa Heavy na Bonanza.
Yeah. Heavy na Bonanza, yeah.
Mimi I was the first one to watch it.
Okay.
Aliniita akaniambia bro, naomba uangalie video zangu.
Yeah.
Nikaziangalia. Nikamwambia noma sana. Noma sana, ni ngoma kubwa.
Yeah.
Nikamwambia najua, baada ya video tuongelee swala letu.
Yeah.
Kunaendelea nini? Akaniambia mimi bro, I don't know. Like I don't know man. Nadhani ni watu tu, lakini you know me. Yani Lunya mwenyewe anashangaa like why Con Boi inakuwa hivi, you understand?
Yeah.
So inachotokea ni kwamba wao wenyewe hawaamini kinachotokea because they are not them. Kuna watu nyuma yao ambao ni machawa ambao wanaongezea hiyo beef.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini sio wao. Kwa hiyo ili tuwakomeshe machawa inabidi kitu tuiache kuisambaza.
Machawa bana wanasema. Yeah man.
Unajua tunavyoiongelea zaidi inazidi kuwapa stress kwamba kumbe kweli mbona kama beef kweli inazidi kuwa kubwa.
Washauri basi hata waachie joint basi ya crew ili watu wa clear the air, watu wajue kwamba vitu viko fresh hapo waendelee.
Yeah. Ipo kuna moja naitibua. Kuna moja inaitwa Kutwa Kucha hiyo.
Yeah, funny hivyo man.
Yeah. Hiyo Kutwa Kucha anytime mtaisikia.
Ya OMG.
Na mimi pia nipo humo.
Man, itakuwa unyama sana. Yaani OMG na country unajua.
Yeah.